Na katika sheria ya Marekani sasa utaona neno upendo mara ngapi? Mimi nilifanya utafiti, hata mara moja. Huwezi kuona kwa sababu msingi ni tofauti. Lakini sheria ya Musa ilikuwa sheria ya upendo, ilikuwa na kusudi na kuwasaidia watu. Waisraeli walipaswa kuwapenda wenzao na pia wageni walioishi kati yao. Hili ilikumbuka kwamba wao pia walikuwa wageni na wana daraka ya kuwasaidia wageni. Ilikuwa sheria nzuri kwa wajane na yatima. Wao walipata msaada wanahitaji. Na hata wanyama kwamba walifanya kazi, sheria ilisema kwamba wanahitaji kutendea na upendo. Na katika mataifa mengi ikiwa wewe unasema kwamba kuna sheria kwa kuwasaidia wanyama, watacheka tu. Lakini katika sheria ya Musa hata wanyama walilindwa. Inaonyesha kwamba Mungu kila mara anatoa sheria, ni sheria ya upendo. Na kusudi la sheria ya Israeli ilikuwa nzuri kwa Waisraeli, lakini kwa sisi pia ni msaada kubwa. Tunaweza kuona katika Galatia sura ya 3 mstari 16 na 24 inasema kwamba kwa sababu hiyo sheria imekuwa mtunzaji wetu kutuongoza kwa Kristo, ili tutangazwe kuwa waadilifu kutokana na imani. So sheria ilikuwa sheria ya halisi kwa Waisraeli, lakini pia ilikuwa mtunzaji ili kuwasaidia watu kuelewa na kujua Yesu Kristo. Na hata leo, hata sisi si chini ya sheria ya Musa, tunasoma, tunachunguza, tunafanya utafiti ya sheria ya Musa kwa sababu inatusaidia kuelewa mawazo ya Yehova kuhusu mambo mengi. So hii ni sababu ya kwanza. Tumeona wakati ya zamani watu waliofuata sheria ya Musa, sheria ya Yehova, walikuwa na amani. Na katika ufalme ya Daudi na Sulemani ilikuwa ufalme nzuri, wakati wazuri kwa waabudu wa Yehova. Waliishi na amani, bila vita, bila matatizo ya kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu walifuata sheria ya Yehova. Na itakuwa sawa sawa wakati ujao ikiwa watu wanafuata, wanaabudu Yehova. Tuone sababu ya pili. Yesu alifundisha na kuonyesha upendo mshikamanifu. Yeye mwenyewe, uzao wa mwanamke, yeye ni sababu kubwa tunaweza kuwa na hakika kwamba chuki itashindwa na upendo. Kwa nini tunaweza kusema hivi? Kwa Yesu aliwafundisha wanafunzi wake wawapende adui zao, waepuke uchokozi na kuepuka kulipiza kisasi. Hivyo ni rahisi ya kusema, lakini yeye alifundisha hivyo na pia alithibitisha hivyo kupitia maisha yake. Yeye aliweza kufanya kila kitu alitaka, lakini alifuata shauri ya baba yake na maneno ya baba yake, hata ikiwa ilimaanisha kifo yake. Mafundisho yake yalikuwa tofauti sana na mtazamo wa kawaida wa watu katika siku zake. Tuone hivyo katika Mathayo sura ya 5 mstari 38 hadi 45. Mathayo sura ya 5, na tutasoma maandiko mstari 38 hadi 45. Mathayo sura ya 5 mstari 38 hadi 45. Ninyi mlisikia kwamba ilisemwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino. Hata hivyo mimi nawaambia ninyi, msimpinge yeye aliye mwovu, bali yeyote anayekupiga kofi kwenye shavu lako la kuume, umgeuzie lile lingine pia. Na ikiwa mtu anataka kwenda mahakamani pamoja nawe na kulichukua vazi lako la ndani, acha likuze vazi lako la nje pia. Na mtu fulani aliye na mamlaka akikulazimisha uingie katika utumishi wa kilomita 1, nenda pamoja naye kilomita 2. Mpe yeye anayekuomba, wala usimpe kisogo yule anayetaka umkopeshe bila faida. Ninyi mlisikia kwamba ilisemwa, mpende jirani yako na kumchukia adui yako. Hata hivyo mimi ninawaambia ninyi, endeleeni Kuwapenda adui zenu na kusali kwa ajili ya wale wanaowatesa ninyi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, kwa kuwa yeye hulichomoza jua lake juu ya watu waovu na wema, na hunyesha mvua juu ya watu waadilifu na wasio waadilifu. Napenda sana maandiko haya, sivyo? Ni nzuri kuona mawazo ya Yehova kupitia Yesu kuhusu upendo. Na hivyo ilionyesha mawazo ya Yehova kuhusu tabia zetu leo, desturi yetu inapaswa kuwa nini? Tunahitaji kufuata sheria ya Yesu. Yeye alitumia sheria ya Musa na alieleza zaidi sheria za Musa, kwa sababu inaonekana kwamba katika wakati ya Yesu watu walianza kubadili sheria ya Musa. Ni kweli kwamba sheria ya Musa ilisema kwamba jicho kwa jicho, jino kwa jino, lakini ilikuwa baada ya halmashauri ya wazee, na wao walipaswa kuona kila kitu kuhusu matatizo, na labda wataamini kwamba inapaswa kuwa jino kwa jino, lakini si kulipiza kisasi. Lakini katika wakati ya Yesu watu walisema kwamba sheria ya Musa ni sababu ya kulipiza kisasi. Wewe ulinipiga, mimi nitakupiga. Lakini sheria ya Musa ilikuwa tofauti. Ilikuwa ratiba kutumia wazee na kufuata ratiba nzuri. Na Yesu alieleza hivyo na aliwapa sheria nzuri hata zaidi, upendo tu. Ikiwa tunafuata mfano ya Yesu kuhusu hivyo, tutapata amani hata sasa leo. Si amani kabisa, lakini tutaweza kuishi katika njia nzuri. Na Yesu alichochewa na upendo kudumisha ushikamanifu. Upendo na ushikamanifu pamoja. Alipinga vishawishi na kuvumilia mateso. Na kupitia kifo chake, Yesu alitoa fidia na kwanza kuzivunja kazi za Ibilisi. Yehova aliruhusu shetani asababishe kifo cha Yesu. Unakumbuka katika unabii ya kwanza tulisoma amtie jeraha kwenye kisigino. Kifo ya Yesu ilikuwa wakati alimtia jeraha kwenye kisigino. Iliumwa, alikufa, lakini Yehova alimfufua. Kisha Mungu akamfufua Yesu akaishi mbinguni. Maisha, kifo na ufufuo wa Yesu ulikuwa ushindi mkubwa wa upendo mshikamanifu dhidi ya chuki. Na hii ni sababu ya pili tunaweza kuwa na uhakika kwamba upendo itashinda chuki. Na tunaweza kuona kusudi la Yehova. Kutoka mwanzo Adamu na Hawa waliishi, Mungu alifanya mpango ili kutengeneza matatizo wao walisababisha. Tuone sasa sababu ya tatu tunaweza kuwa na hakika kwamba tutaweza kupata amani. Na ni Wakristo wa kweli wana upendo mshikamanifu. Tunaweza kutazama tu na kuona matokeo ya kufuata sheria ya Yehova. Na ikiwa tunaweza kupata matokeo mazuri leo na matatizo mengi, wazia tutaweza kufanya nini katika paradiso bila shetani, bila vishawishi ya matatizo na kila kitu inatusababisha kuwa na ngumu leo. Itakuwa nzuri sana. Lakini hata sasa tunaweza kuona kwamba ndugu na dada wana upendo. Katika mfano wake wa ngano wa magugu, Yesu alitabiri kwamba Ukristo wa uongo ungetokea. Sasa tunaona kwamba tuna ndugu na dada wanaishi pamoja na upendo, na katika karne ya kwanza ilikuwa sawa sawa. Lakini baada ya karne mbili tunaona nini? Kama Yesu alitabiri, Wakristo walianza kufuata dini tofauti, falsafa tofauti. Waliacha kufuata upendo ya Yehova. Na hii ni sababu tuliona matatizo mengi katika historia. Kwa mfano, tunaweza kutumia mfano ya Wakristo ya karne ya kwanza. Kulingana na mtaalamu ya Uingereza Peter de Rosa, yeye alisema kwamba katika karne ya kwanza Wakristo hawakuweza kwenda kupiga vita. Walipendelea kwenda gerezani au kufa kuliko kwenda jeshi. Lakini baada ya karne moja, karne mbili, Wakristo walianza kwenda vita.
Walianza kuwa jeshi, askari. Na leo Wakristo wengi sana, watu wanasema kwamba ni Wakristo, wanaenda vita. Hata wanafikiri kwamba ni kitu nzuri. Wanasema na kiburi, mimi ni askari. Wanafikiri kwamba ni mfano ya ujasiri na kuwa mtu mzuri. Lakini kulingana na Biblia inasema nini kuhusu hivyo? Wakristo wa kweli wanaweza kwenda vita? Wanaweza kupigana na kuwaua watu wengine? Hapana, hata kidogo. Katika mfano wa Yesu pia ilitabiriwa kwamba Ukristo wa kweli ungetambuliwa wazi wazi katika umalizio wa mfumo wa mambo. Na leo unajua watu wa aina gani kwamba wanasema kwamba ni dhambi kwenda vita, ni dhambi kuchukia watu na kuwaua na kwenda kupigana. Unajua dini nyingi wanasema hivyo, lakini tunajua kwamba Washahidi wa Yehova wanasema kwamba hatuwezi kufanya hivyo. Tunahitaji kuonyesha upendo ya watu wa mataifa yote. Unajua ndugu ngapi wako sasa hivi katika gerezani kwa sababu hawapendi kwenda vita? Katika Eritrea 55 sasa hivi ni gerezani kwa sababu kutojiunga na jeshi kwa sababu ya dhamiri. Na katika Korea Kusini 495 ya ndugu zetu wako gerezani. Inaonyesha nini? Inaonyesha ushikamanifu, inaonyesha upendo, inaonyesha ujasiri. Ujiulize sasa, mimi ningekuwa tayari ya kwenda gerezani ili kutoenda vita? Tungependa kufikiri kwamba tutafanya hivyo, lakini tuko tayari kwa kuonyesha imani katika njia hii? Ni jambo ya kufikiri, sivyo? Kwa sababu ndugu zetu wanafanya hivyo sasa hivi, wanaonyesha na matendo yao kwamba upendo unaweza kushinda chuki. Na leo tunaweza kusoma hivyo katika barua ya kwanza ya Yohana sura ya 5 mstari wa 3. Barua ya kwanza ya Yohana sura ya 3, samahani, barua ya kwanza ya Yohana sura ya 5 mstari wa 3. Barua ya kwanza ya Yohana sura ya 5 mstari wa 3. Kwa maana kumpenda Mungu humaanisha hivi kwamba tuzishike amri zake, na bado amri zake si mzigo mzito. Tunahitaji kufanya nini ikiwa tunasema kwamba tunapenda Mungu? Tunahitaji kutii amri zake. Hii ni uthibitisho kwamba kwa kweli tunampenda. Lakini tuone sasa video, tutazame televisheni ili kuona mfano mzuri ya kama ndugu na dada wanaishi pamoja na amani kwa sababu wanafuata sheria ya Yehova.
طفولتي ما كانت.
Maisha yangu ya utotoni hayakuwa rahisi, yalikuwa magumu sana. Nilitafakari na kuwaza, kwa nini hatuishi kwa uhuru? Haturuhusiwi kueleza maoni yetu, kwenda tunapotaka. Wayahudi wanaweza, lakini sisi haturuhusiwi kwa sababu ni Waarabu. Nilikuwa na ghadhabu kwa sababu ya ukosefu huo wa haki na chuki. Hivyo nikajiambia, nitachukua hatua, nitawaondoa Wayahudi. Nikawa kiongozi wa kikundi kilichopinga utawala wa Kiyahudi. Kwa sababu hiyo, nilifungwa gerezani kwa miaka 4 kutoka 1985. Kwa nini? Nilijiuliza swali hilo siku zote. Kwa nini? Kwa nini? Kisha jambo fulani likatokea lililobadili kabisa maisha yangu. Niliandikishwa kupokea gazeti la Mnara wa Mlinzi. Haya ndiyo mambo niliyokuwa nikitafuta: amani, usalama, furaha na uradhi. Maisha yangu ya utotoni yalikosa mambo hayo. Niliyatafuta na kuyapata katika kweli. Hakuna anayeweza kukomesha umwagaji wa damu. Ufalme tu unaweza. Ninaendelea kudumisha uhusiano wangu na Yehova na kushikilia yale niliyojifunza. Hivyo nimebadilika.
גדלתי כיהודי.
Nililelewa
Katika imani ya Kiyahudi. Tangu utotoni tulifundishwa kwamba sisi ni taifa lililoteuliwa, kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Nilipoishi nilizungukwa na watu waliochukia Waarabu. Ninakumbuka nikisikia watu wakisema, Mwarabu mzuri ni yule aliyekufa. Msemo mwingine ulikuwa, mtu akija kukuua, muue kwanza. Walidai kwamba msemo huo ulinukuliwa kutoka katika Biblia.
השכם להורגו. היו מציגים את זה כאילו זה מהתנ"ך.
Nilipojifunza kweli, ukuta uliokuwa ukitutenganisha ulitoweka. Kwangu, jambo hili liliniburudisha kujua kwamba Yehova anatarajia tuwapende watu wote, watu kutoka malezi mbalimbali, kutia ndani Waarabu. Na leo ninafurahi kuwa katika jeshi la Yehova ambapo mamilioni ya watu wanamtumikia Yehova na hawamtumikii kwa kupigana na wengine. Wanamtumikia kwa kuokoa uhai wa watu waliotoka katika mataifa na malezi mbalimbali.
מכל העמים, מכל הרקעים.